Hii ni Baraka1 TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira Afrika ya Mashariki. Ndugu zangu, kunasikiza matangazo yetu kutoka DRC. Kumbuka kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko en cours, inaendelea. Na kama bado hujawasiliana na B1 TV, tafadhali namba yetu hiyo hapo kwa skrini, wasiliana na sisi ili tuweze kuona tunafikia wapi, na pia usikose kutembelea B1 TV Channel 2 ambako utakutana na matukio yetu. Big up sana kwa wote ambao wako Australia, ambao wako Canada, USA, South Africa. Bwana, kule ni hatari sana. Yeah, no, namuona mtu mmoja hivi okay, sawa. Wote ambao wako na B1 TV, nashukuru sana. Ndugu zangu, uwepo wenu ni jambo la maana sana, mna support B1 TV kwa asilimia kubwa. Tusikize mitazamo ya ndugu zetu wanasemaje.
Habari ya saa hizi ya mawazo yangu ilikuwa kusema kama hao wote mateka hao wapeleke mbali sana, wapeleke kule kama ni Makalemi
Naam, asante sana kwa kuwa pamoja na Baraka1 TV. Hayo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa asubuhi hii ya leo ya tarehe 24 za mwezi wa 4 2025.
ndani kabisa kule, wafanye kwanza ingine wafanye kazi ya serikali, wafanye kazi.
Jambo jambo kaka Rajabu, habari za saizi? Mchana napita kwema ya nashiri nakuwa nashukuru kwa yote unakuwa unafanya kujitolea kupita kubaze yetu wazalendo kule kuma front kwa huko napita kuonesha ukweli, na mimi nakupendaka wewe unakwako kisha ya ngambo yako kwa makali ya ngambo mbili, bebiko vya mzuri unasema, bebiko vya mbaya unasema. Ila na mimi nilikuwa naomba msaada, hii message yako ya privé, nilikuwa nasema hivi, nasikia kwa majina unasemaka nazisahau ba ndugu banaishi hapa Afrika du Sud. Sana mimi niko na nakuwa na mimi na batu na tunakuwa ma group yetu juu mimi niko Murega, tunafuatilia mambo ya kunyumba sana na tunakuwa tunapatia wazee wazalendo hongera sana kwa yote piko wanafanya. Ndio nilikuwa nasema, nilikuwa naomba kunisaidia nimero wale watu mbili juu hapo deja yuko watu wanaiwa gisi wanafanya ma contribution ya kusema frange kufikie kwa ile ya kusema tusaidie wazalendo. Mimi nilikuwa naomba kama wanipatia contact yao, tukua hata watu 4 5 6 na hapo gisi washazoea, tunakuwa napata tele mwa kidogo kidogo ya mingi ya kusaidia wazee tujua kwa napata ile kidogo ya kukula na pole pole tunatafuta vingine watu pole pole, tunakuwa tunatuma tamo tamo yenyewe inaweza kuwa na kwa ya mingi kufuatana na gisi watu batakuwa naomba kwambia umoja ni nguvu. Ndio ile mtoto wetu kwa kuonesha ile mzee, sijui unasema unitumia nimero hapo niongee nabo, ndio kusema kuna watu wengine wenye biko me atuyugisi ya kusema tuungane pamoja, tuko natuma kiwango mwenyeko ya kawaida. Ndio nilikuwa nasema ile mtoto wa mama. Kwa unanisikia omba sijue, naomba msamaha, ila nilikuwa naomba tu sasa vile na shie tuangalie tutakuwa saidia wazalendo tu polepole kwa ile mchango kidogo tunaweza kuwa tunapata.
Jambo jambo bwana Rajabu, jambo bwana Rajabu, habari ya mchana ndugu yangu, na unashinda bie leo, napita mambo iko bie sana, tunafurahi kwa information ya 12 na asubuhi na mtukaa, tunasikia tunafurahi sana maelekezo na maonyo unayoyatoa baba, Mungu akubariki sana. Pendekezo niko nalo ni ile kwa hii ya 12 nasikia unasema utayongea makenzere ndio hatuyaisikie, lakini hapo nasema unagusia kama government imeuzisha iko sawa inauzisha wazalendo, hatuyaisikia bado, lakini maonyo yangu ninayo ni hii, ndugu yangu, mwanzo wa hii vita ilionekana tu kama government yetu ni mubaya, tena mubaya sana. Ilionekana tu zamani na watu walijua kama hawa watu sio wazuri, hataka wanatuongoza. Niliwahi kukwambia hii maneno, hata rais naye yuko tu ni vile tu basi, rais naye hatumwaminie sana. Kama walienda kule Dakar wanafanya masinyatiri zenye hazifai kuoni ya Wakongomani, ile ambalo si Wakongomani wananchi tunatafuta, ndugu yangu, hata na hawa government nao ni waasi wetu, hawaone kazi ambao wazalendo wanafanya, raia iko nafanya kwa kugombania nchi yao, udongo wao. Tangu misingi ya dunia iliumbwa, Mungu akatuweka Mkongo, akatupa ardhi ya Kongo. Ha?
Wababu na wababu na wazee na wazee wetu, hii ndio nchi yao, damu yao, mwili yao iliumbika mwa hii nchi, na ndio maana Mungu alituweka mwa hii nchi, tunakaa ndani ya nchi yetu ya Kongo. Sasa leo wanaanza leta mambo isiyofaa, waende wafanya mambo isiyofaa kule Dakar kusudi waangamize tena raia. Maanake tuko napambana vita vya bure, nchi imeshauzishwa na wale viongozi. Sasa mimi maonyo ninayo ni hii, maonyo ninayo ni hii, kakangu Rajabu, wa ndugu zetu wazalendo, wa ndugu zetu Wakongomani, wa ndugu zetu wapendwa, hivi tunajiunga pamoja kwa kugombania nchi. Kweli hatutafuatana na hiyo mambo yao ya kule Dakar. Mazungumzo aliyafanya sisi hatuko, sisi wazalendo tunakataa kabisa, tunakataa. Mwambie viongozi wetu, majenerali wetu, makolonele wetu wasingie mwa hiyo piège ya government. Inabidi tugombane ujasiri mpaka tuondoe adui, kisha tunageuka kuondoa na wale walio Kinshasa, tunawaondoa nao. Unajua Papa Rajabu, nchi kama hayaongozewa na raia hayakuwa nchi. Kama yaongozewa na raia, wale viongozi wajue kama sisi ndio tuna mamlaka ya kwa juu yao, wataendelea kutugandamiza sana. Tunapoona nchi za Este, Tanzania na Kenya, wananchi wakikataa hivi na mambo inakataliwa, wananchi wakifanya hivi na mambo inafanyika vile. Hapa Tanzania wapi kuliona Magufuli mambo alikuwa anatenda kwa faida ya raia, anasikiliza raia, anaongea na raia, mambo anamuonesha na ndio atafanya yeye. Sisi kuona viongozi wangali wanajipatia ile mamlaka wenyewe, wao ndio watuongozi, wangali wanafanya wenyewe wanataka na tunaenda vile. Baba, hii nchi haitaongoka. Sasa hii turu hii tuko napigana vita hivi, ndio nchi itaongoka, kwa sababu nao wale wajambazi wale maadui na government nao tukigeuka watashika amri yetu, wataanza fuata tunasema sisi, kwa sababu Mungu atatutia nguvu sisi wa raia, tutakuwa na nguvu na nguvu zitashinda na serikali. Kama hatuyajishimama hako kama raia Kongo, hata rais hakuna atatuongoza hakuna. Manake ya kufanya ni hivi, tujikaze kwanza nchi yetu tuikomboe mu mikono ya maadui. Hakuna sinyatiri ambazo za kutugandamiza wanaenda kufanya huko, hatupo. Hatuwezi kubali waende wagandamize wazalendo. Wazalendo ndio jeshi la hii Kongo. Kesho wazalendo ni raia wa hii Kongo, watakuwa wajeshi wa hii Kongo. Ndio kwa maana ni kupigana vita na tutashinda vita. Na maombi tuko naombea watu wa Mungu, tuko naombea watoto wetu, tuko naombea baba zetu, wa mama zetu. Tunalala kumirago kwa kuombea nchi yetu, kwa kuombea wazalendo. Mungu atatusaidia, Mungu atatutia nguvu, Mungu ataweka nguvu na watashinda vita hivi, na Mungu atatupatia kiongozi mpya, wengine wataongoza nchi kwa nia ya raia, ile ambao raia wanakubali watafanya, na njoo lile lile. Hapana wale waongozi wafanye mambo sisi ambao hatukuwapatia. Kwa nini watu viongozi wanataka kutuonea hivi sisi wa raia? Wanataka tuonea je? Hii nchi si yao wenyewe, nchi ni yetu sote Wakongomani walisi wa damu ya Kongo. Na ndio wako wanafariki, na ndio wako wanateseka, na ndio wako wanakuwa viole, wengine wanauawa, wengine wana mambo mengi. Hatuyasikia kiongozi mmoja ambaye walishaua Kinshasa, hatuyasikia kiongozi mmoja walishafanyia mabaya, isipokuwa sisi wa raia ndio tuko natendewa mabaya. Sisi wa raia ndio tuko nateseka, tunauawa, tunakuwa viole, tunafanyiwa kila vitendo vibaya na wageni ambao hatujua walitoka wapi. Watu walitoka Misri wakiwa kutugandamiza sisi Wakongomani, hatutakubali vile. Ndio maana kwa kweli Hiyo mambo tutaisikia, lakini hiyo saa 6 mimi naona maoni ni hiyo kabisa. Wazalendo kabisa, hujatuambia kitu, lakini umesema wameshawauzisha wazalendo kule Katari. Baba, hatutakubali hiyo maneno kabisa, hatutakubali, hatutakubali. Afadhali damu ya mkongomani wa mwisho itamwangika na rais na government na waasi baba, na watatafuta njia mwaiko. Ndio kwa maana tuko nasema ya kutumba akimaliza hii vita ya Est, afadhali sisi tunaigawa, tunabakia ku Est, tunatia government na kila kitu, tunabakia huko, wao wabakie kule kwao, wenyewe wataunga mkono, na kama iko hivyo tunawapiga mpaka na Kinshasa, tunagomboa mwingine, ni nchi yote. Viongozi vitakuwa pale, vitafata nia ya raia. Ndio tunaomba. Sawa sawa, mchana mwema baba, na Mungu akubariki. Hiyo ndio maoni nilikuwa nayo. Kama itakubaliwa sawa, itapita. Sawa kaka Rajabu, mchana mwema.
Kiongozi bwana journaliste, habari ya masiku. Basi na sie tuko bietu kidogo, lakini tu tunaendelea kana tuko na kufuatilia kwa mainformasio zako. Na ile kitendo ya wale ba M23 kwenda kuzisalimisha bo, ile ni ya muhimu, lakini uambie juni na yo saa yote unakuwaka na uko na wakubwa juni na kwa na niko naangalia ujikaze donc umwambie donc bakwe makini wale ba M23 basi bapatie ka wakati donc kakusema ke use banatatumikana nabo, bakesema use banata ba acha kusema nabo baende bagombane nabo, inaweza kuwa na ni mutego donc ni kubambia banakuwa makini sana. Sawa sawa, donc ule mkubwa ni kumwambia bana bafunga hata saa zimwa bikiwezekana bana batumana Kinshasa ku prison me basi baachie ka wakati, inaweza kuwa mtego ya kusema no ngwa tuende tuzisalimishe, na kumbe na biko na baiba pla ya kusema ke baone namna ya ginsi banashikamata ku mapambano kusema bapate ginsi ya kudenonse na ine napashwa kuwa na inaweza kuwa na ni mutego na uko naona donc na hivi vyenye kabila biko nafanya hapa Goma mbo ni kukuwa makini tu donc batu banachungana na inaweza kuwa na ni mwaya ya mutego moya hivi. Sawa sawa, merci, utalala bien.
Hamjambo, hamjambo bwana mtangazaji Rajabu Akili Kabonga. Sisi tupo salama, tunashukuru Mungu, tuko afadhali, tuko afadhali, lakini hayo madhaifu tu ya maoma maoma ndo yanatupiga, lakini pamoja na Mungu tunaamini kuwa kila kitu kitakuwa sawa. Ila nilitaka niongee kulingana na jambo ambalo niliweza kulisikia kwenye matangazo ya saa 6 kama sikupitia saa 6 au ya asubuhi, kwamba kuna baadhi ya M23 ambao waliweza kujisalimisha kwa wazalendo zaidi ya waasi zaidi ya 50 kama ulivyosema, na kitu ikishakuwa zaidi ya 50 ni inaweza kuwa 60, 70, 80 hadi 100. Na kwenye kuwa askari zaidi ya 50 wanaweza wakashika kiasi kikubwa cha nchi. Kama tukisoma historia ya hapo zamani ya mfalme Napoleon Bonaparte, ni mtu ambaye alipigana vita na maskari kama watano. Sasa sisi tumeshawashika hao zaidi, kuna zaidi ya 50 ambao iliweza kuja kujisalimisha hapo. Msije mkachukua, wasije wakawachukua wazalendo, wasije wakawachukua waweke mmoja, wawaingize moja kwa moja kwenye jeshi, maana hamjui malengo yao ni yapi. Sio kwamba walikuja kujisalimisha. Jiulizeni, walikuja kujisalimisha kwa malengo gani? Wana malengo gani kwa kujisalimisha? Je, ni uzito wa vita au wanatumwa kwa hali ya upelelezi au wanakuja kusoma ramani na kupeleka taarifa kwa ndugu zao. Ndo maana nilitaka nikiweke hicho kitu wazi, wazalendo wawe makini kwa hao maskari wa M23 ambao wanaokuja kujisalimisha kwenye kempu za wazalendo, isije ikawa ndo sababu kubwa ya kutupotosha wala kutuafeblir. Maana wenyewe wakishaweza kama walikuja kwa malengo ya kutusoma, wanaweza wakatusoma hapo na wakafikisha taarifa kwa ndugu zao, na wakati vita itakapoanza wenyewe tena wakaja kutugeuzia nani silaha kwenye kuko maskari zaidi ya 50 wakiweka silaha zao au bunduki zao kwa wazalendo, ina maana kila mmoja auwe mzalendo mmoja mmoja, itakuwa zaidi ya 50 wazalendo ambao watakaoanguka, na itakuwa ni kupoteza kwetu, ni sisi ndio tutapoteza, na hakuna ambaye anaweza akavumilia kwenye huo mziki hapo. Kwa hiyo wazalendo wawe makini kwa ajili ya hao ndugu zetu ambao wanakuja kujisalimisha, au wajomba ambao wanakuja kujisalimisha, waangalie nani plan B ambao wanaweza wakaitumia na wajue ni jinsi gani wanaweza wakaishi nao. Kama watawatembeza wajue kama watawatembeza namna gani, na kama watawaingiza moja kwa moja kwenye jeshi, ina maana wawe wanawagawa kwenye vikundi vile vya wazalendo wenye kuwa sehemu mbalimbali. Mfano wenye wale wa kwenda Mwenga, kama watachukua hata 10 na kwenda Mwenga, watano wanaenda kama Nganja kule, sijui 10 itabaki hapo, wengine wataenda kule kama Makabare, kama wapi kwenye kupatikana vikundi vingine vya wazalendo, wanawasambaza kwenye eneo tofauti tofauti, na wasiwape nafasi ya kuweza kubaki na simu wala kifaa chochote kile ambacho kinaweza kikawapa mawasiliano na ndugu zao.
Na maana ambayo tuko na siku hii ya leo na big up kwa wote. Mengine tukutane majira ya saa 12 asubuhi kwenye habari zetu za moto. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Ciao ciao.